Tumia.
Haya, naongea kuhusu ambacho Musa alipewa.
Ehe. Sasa wewe dadangu ndo lugha unaelewa ehe. Taurati aliyopewa Musa au kitabu alichopewa Musa.
Ndiyo, ndicho hicho tu kitabu.
Ehe.
Ukifungua Biblia katika upande wa kwanza, what we call the Old Testament, ni hiyo kitabu ambacho Musa alichopewa.
Hiyo hakuna hii.
Haya basi, tuachane na hiyo.
Listen, listen.
Okay,
Listen my beautiful mother. Sisi kama Wasomali wasichana wetu huwa tunawaita hoyo ama abo, baba, yani kwa heshima ile. Ni watoto tumezaa lakini tunawaita abo, hoyo kwa heshima. Sawa? Kwa hivyo utaniruhusu nikuite tu mamangu, sawa? Sawa?
Ni sawa.
Ni sawa. Hii hapa ambayo inaitwa Old Testament, hii ni mambo mengine.
Haya basi, tusipoteze muda sana.
Muda tunao.
Naongea kuhusu hiyo ambayo Musa alipewa. Ikakuwaje? Ukiangalia historia, hicho ni kitabu cha zamani sana. Uislamu ulikuja wakati wa 500 AC after Christ, 560.
Makosa. Makosa. Makosa tena makubwa.
Hiyo ndio wakati nani aliteremshiwa Qur'an?
Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye amezaliwa 570 AD.
Ndiyo, si yeye ndiye aliteremshiwa Qur'an.
Ndio yeye ndiye aliteremshiwa Qurani, lakini Uislamu ulikuja na baba yetu Adam.
Ikakuwaje? Haya basi, sikia, ikakuwaje aliteremshiwa Quran? Quran si ni hii ambayo tunasoma sasa? Ikakuwaje kile kiliteremshwa 560 after death of Christ? Ikakuwaje iko pia kwa Taurat, hiyo kitabu ambacho Musa alichopewa, ambacho kiliandikwa kitambo?
Sikuelewi.
Okay, nauliza hivi, ikakuwaje kuna hadithi ambazo zinafanana ambazo ziko kuna vitabu ambavyo viko kwa Quran ambavyo vinafanana na ambavyo viko kwa kitabu cha Wayahudi.
Hakuna vitabu ziko kwa Biblia zinafanana na Qurani.
Okay, si vitabu nini, hadithi.
Sema hadithi, okay, yeah.
Ikakuwaje hii ambayo iliteremshwa 560 AD inafanana na ambayo iliandikwa kitambo, na bado mnasema hii Quran haija
Mimi nashangaa sana. Hata mimi nashangaa. Mimi nashangaa sana kwa sababu iko kitu sijaelewa vizuri. Kwa mfano mnasema kitabu cha Musa Mwanzo, si ni kweli? Mfano tu.
Kwaya ndio
Si ni kweli? Ni kitabu alipewa nani?
Musa.
Hasa alipewaje Musa? Na ndio kinazungumzia habari ya uumbaji siku ya kwanza, ya pili. Wakati Musa amekuja nyuma kuna Nuhu, Adamu, Ibrahimu, Enoko na wengine. Inakuwaje Musa ndo anatuelezea na si katika vitabu manabii walipewa kabla ya hapo? Musa katika Mwanzo ndo tunaelezwa katika uumbaji. Inakuwaje?
Mungu kwa hekima yake alimpea hiyo hekima ya kuandika hiyo kitabu.
Sawa. Na kwa hiyo Mungu kwa hekima yake akamteremshia Mtume Muhammad hadithi ambazo zinapatikana huko.
Na ikakuwaje akamteremshia vitu ambavyo viko ambavyo watu wamekuwa wakivisoma miaka iliyopita?
Haya. Sasa historia haipotei. Kwa sababu gani Mungu kwa hekima yake amueleze Musa mambo alikuwa ameumba na ishapita? Ina faida gani kwetu? Na ilishapita.
Sio wewe jibu swali, ikakuwaje Quran?
Ndio najibu, ndio najibu.
Ikakuwaje Quran ambayo iliteremshwa kutoka kwa Mungu?
Na mimi nauliza tu, inakuwaje Mungu miaka milioni mingi ameumba mbingu na ardhi anakuja kumuelezea Musa, ina faida gani kwetu?
Hiyo sio swali langu.
Sisemi ni swali lako, ni maoni yangu, sio swali lako.
Haya, sawa.
Sasa nataka kukuonesha hikima. Mungu siku zote anatumia historia kuwafundisha watu ili waende mbele. Kwa lengo la kwa nini hiyo? Anasema katika kisa yao, kasasi yao, mpe huyo Suratu Yusuf aya mwisho. Kuna ibra ameelezea ili tupate ibra. Hal ataka hadithul ghashia ashabul ukhdud, hal ataka hadithu Musa. Anatueleza hizo historia ili tupate ibra, tuchukue ibra.
Nasema
Ngoja kidogo, ibra ni nini kwa Kiswahili? Mazingatio, ili tupate. Kwa nini tueleze hizo visa? Zina maana ili tupate mazingatio, kama kisa cha Nabii Allah Yusuf, tujue pia ndugu zako wanaweza kuwa maadui, lakini mwisho Mungu atawarudisha chini ya kunyanyue du. Ni ibra, ni mazingatio tu tunapata. Soma mwalimu.
Sura ya 12 aya yake 101 111 nasema, bila shaka katika hadithi zao
Ndio. Katika hadithi zao hao ambao tunazisimuliwa hizi
hizi limo fundisho kwa wenye akili.
limo fundisho kwa wenye akili. Kwa hivyo hizo hadithi Mwenyezi Mungu anapomsimulia mtume, kwa sababu mtume alikuwa nabiul ummi, hajasoma Taurati, hajasoma Injili, alikuwa hajui chochote, hajui, hana kitabu, hajasoma. Kwa hivyo anafundishwa Ili apate na sisi tupate ibra, mazingatio katika hizo visa za wale watu. Endelea mwalimu, sio tu stori za kutunga.
Si maneno yaliyozuliwa,
Sio maneno yaliyozuliwa, is not a fabrication,
bali ni hakikisho ya yale waliokuwa kabla yake.
bali ni hakikisho Mpe amepewa ili tupate mazingatio.
Vile vile neno lake Mungu, Biblia.
Tusiende huko madamu. Biblia ni kitu kingine, neno la Mungu kitu kingine. Ni maneno mawili tofauti. Usichanganye. Biblia haiwezi kuwa neno la Mungu hata kwa bangi.
Sawa.
Sio kama umeelewa. Na ukitaka nitakuwekea clip hapa. Mapasta zaidi ya 10 wanasema kusema Biblia ni kitabu cha Mungu unafaa kunyongwa. Sio kweli. Hiki this a collection. Neno Biblia lina appear for the first time in 1530. Kulikuwa na Torati, Zaburi, Injili.
Aya, turudi basi kwa Torati na Zaburi.
Biblia imekuja in 1530.
Kwa nini Mungu ai reveal tena a second time? Si already tuko na Torati ambayo Musa alipatiwa.
Sasa mimi nashangaa kwa nini ikiwa Torati ili
Kwa nini tena mtu akuje aishi 560 AD akuje andike Biblia, okay, akuje andike kitabu chake na aseme kimeteremshwa kutoka kwa Mungu?
Aya, mpe huyo. Sawa, nimekuelewa. Mpe, mpe, wewe una chuki tu. Mpe 2:213. Kana nasu ummatan wahida. Ni kwa nini iwe? Kwa sababu mimi nitauliza swali kama hilo, kwa nini Mungu ampe Musa sheria zote, amweleze kila kitu, tena amlete Daudi, tena amlete Ezekiel, tena amlete Musa, tena amlete Daudi, tena amlete Zakaria, tena kuna ibra gani? Kwa nini tusiangepatia Musa itoshe? Lakini sikiza, kwa nini alete? Kuna mazingatio.
Sura ya pili yake 213 nasema, watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam, kisha wakahitalifiana.
13. Ehe. Ehe. Ndio. Ndio.
Basi Mwenyezi Mungu akawaletea manabii watoao habari njema na waonyao, na pamoja nao akawateremshia vitabu
Ndio. Ehe. Na pamoja na hao manabii wakateremshiwa vitabu
vilivyoshikamana na haki ili
vilivyoshikamana na haki ili
vihukumu baina ya watu katika yale waliohitalifiana.
Ndio.
Na hawakuhitalifiana katika hayo ila wale vitabu hivyo.
waliopewa Tosha. Kwa nini iwe hivyo? Ukisoma incident mbili katika Injili au katika Mathayo na katika Qur'ani, unakuta Yesu anasema msidhani ya kuwa nimekuja kutangua manabii au Torati, bali kutimiliza. 5:17 Mathayo, usisome. Qur'ani ikakuja ikasema ameteremshiwa Mtume Muhammad Qur'ani kuja kuconfirm, kuja kusadikisha Torati na Injili zilikuwa zimeteremshwa kabla. So it's a confirmation na kulete katika watu wa umma wakihitilafiana, Mwenyezi Mungu anawalete manabii. Anawalete manabii, ndio hikima yake. Mpe mwingine. Ndio hikima yake. Kidogo jamani, nazungumza kwa ukali mnielewe tu, sababu ndio training tulipata huko kanisani kabla hatujasilimu. Maana ukiongea soft soft hawakuelewi. Dadangu, habari?
Poa sana.
Swali gani leo? Jina na swali.
Naitwa Edith.
Edith.
Yes.
Swali.
Nataka nisomee Quran 21:104.
21:104. Changamka mwalimu. 24:104.
21:104 nasema.
Alai, tutakuwa tunajadili hapa. Nilikuwa naenda retire lakini kesho nitakuja inshallah. Nasikia mna maneno mazuri. Changamka mwalimu.
21:104 nasema, siku tutapozikunja mbingu kama mkunjo wa karatasi za maandishi, kama tulivyoanza umbo la awali, tutalirudisha tena. Ni ahadi iliyo juu yetu, bila shaka sisi ni wenye kufanya tuyasemayo.
Haya, mpe.
Sawa, swali langu ni je, hii aya inasema Allah atakunja dunia ama mbingu?
Msikize, mpe tena arudie. Mpe arudie tena.
Na siku tutapozikunja mbingu kama mkunjo wa karatasi za maandishi.
Mpe.
Sawa, nimeelewa. Sasa swali langu ni je, nataka unielezee taratibu, ni nini itafanyika kwa vitu vitakatifu vya Allah kama Kurani? Ni nini itafanyika kwa Kurani? Ni nini itafanyika kwa Blackstone? Ni nini itafanyika kwa Safa na Marwa?
So on what case hata sielewi. Hiyo na hiyo maswali unauliza sioni. Anasema tutazikunja mbingu kama like. Unaona vile inakunjwa karatasi, unaona inakuanga plain. Hebu kuna mtu ana karatasi gazeti hapa? Acha tufanye practical. Kuna mtu ana karatasi? Hii hata sio mzuri. Karatasi inakuwa hivyo alafu ikikunjwa inakuwa kidogo, si ni kweli?
Okay.
Karatasi ukipata ya A5 ama A3 Ukikunja inakuwa kubwa au ndogo?
Ndogo.
Yeah, hivyo ndo mfano. Hizi mbingu naona kubwa zitakunjwa zirudi pamoja, ziwe kama hiyo yaani ni mfano unatolewa kama itakunjwa, haina mahusiano na hii ardhi, itatoka kila kitu kitapotea isipokuwa tu uso wa Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Kul man alayya fan, kila chochote kitakwisha.
Umesema vizuri. Umesema vizuri, vitu zote zitaondoka.
Ndio, lakini kwenye hiyo aya mradi ni mbingu itatolewa, itakunjwa, kisha ardhi pia.
So hata Kurani itaondoka. Okay. Wacha turejelee hii yenye umesema mwisho. Kurani itafanyikia nini?
Qurani itafanyikiaje? Iko katika Lahul Mahfudh.
Itafanyikia
Qurani haifanyiki chochote, iko katika Lahul Mahfudh. Haifanyiki chochote, iko katika Lahul Mahfudh, imehifadhiwa. Hii tunayotumia hapa ni copy, original iko mbinguni, haitafanyika chochote.
sawa sawa. Na Blackstone, Blackstone
Blackstone iko huko Maka, ina nini? Sitakwisha tu, hakuna kitu inafanyika nini sasa?
nini itafanyika?
Hakuna,
Sawa tu.
hakuna kitu inafanyika.
Sawa.
Ah, huyo ameniletea hii mfano tu. Unaona hii ni karatasi eh? Kwa hivyo mbingu zitakunjwa, mfano ni kama unaona itakuwa hivi, something small inatolewa inatupwa. Haya, mwingine sijui Blackstone nini, sitakwisha tu, hakuna kitu, zitatolewa tu. Kwani Blackstone is it a big deal? Ni jiwe tu, halina madhara, halina manufaa, hakuna kitu yoyote. My dear, ulizi swali eh? Let kama Bernard, nimekuona na nimekutambua, nimekuheshimu ingawa uniheshimu, na Yakubu nimemuona hapa.
Saizi ni swali.
Haya, Paul.
Acha kwanza nisonge karibu na msomaji ili twende haraka. Hebu nipe Suratul A'la aya yake ya 6.
Ndio huyu ni murtad wa Islamu, anaitwa Hussein Hassan, sijui Hassan, ni murtad akasilimu tena, ndo hivyo, inna lillahi, lakini ni choice yake, ima shakiran la ikraha, hakuna kulazimisha, ni uamuzi wake.
Inna ilayhi rajiun. Wa imma kafura fi din.
Twende mwalimu, Suratul Ala aya 6, soma mwalimu.
Sivyo hivi wewe bwana binadamu.
Sivyo? Ehe,
Sababu samani nimedandia pale ingine.
aya 6.
Inasema A'la inasema na kusadiki jambo jema.
Haujakunywa kahawa leo? Uko wapi leo? Msaidie huyo. Ana nini leo? Mwalimu wangu una nini leo Mohamed?
Samani mwalimu, sorry.
Sura 87, Suratul Ala, sabbih isma rabbikal ala.
Inasema tutakusomesha, tutakusomea wala hautausahau.
Ehe, wala mpe
Kwa mujibu ya Qur'ani, Muhammad anaitwa Nabii Ummi, yaani mtu asiyejua kusoma. Pia hiyo hiyo katika Qur'ani inasema sanuqri'uka fala tansa, tutakufundisha, tutakusomesha wala hutasahau.
wala ehe, ndio
Sasa swali yangu ni hii, Muhammad alijua kusoma ama alikufa na ajui kusoma?
hapo hakuna swali. Sasa si anaambiwa ametasomeshwa. Sasa kama ameambiwa anasomeshwa nini? Anasomeshwa Qur'an.
Na kwa nini aitwe ummi na ameshasomeshwa?
Ngoja ngoja,
Aitwe mtu mwenye ajui kusoma na tayari aishasomeshwa?
umemaliza?
Ndiyo,
Mtu hajui kusoma kwa sababu akiletewa ujumbe anaambiwa iqra, anasema wama ana.
hiyo hapo ni wakati wa wahi, wakati wa wahi.
Ngoja subiri, wakati wa ngoja ndio nasawa. Anaambiwa iqra, anasemaje?
Ma ana biqari, baadaye samani kwanza, samani shekhe, baadaye atubishane, baada ya kuambia mara tatu, baada ya kumwambia ikra, akasema ma ana biqari, mimi sijui kusoma.
Subiri, subiri. Sio ubishi. Sio ubishi, sio ubishi.
Malaika akamfinya kwa nguvu, akamwambia ikra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyefanya nini.
Bismi rabbika alladhi khalaqa. Very good. Very good, aliyeumba.
Baada ya kusomeshwa alijua kusoma ama aliendelea hajui kusoma?
Shamaliza.
Ndiyo,
Unajua siku zote inaangaliwa asili. Asili ya kitu. Si ni kweli? Ama nimekosea?
na kusikiliza
Tunasema hivi, asili ya baba yetu kuumbwa Adam, ameumbwa kwa nini?
kwa udongo
Na sasa binadamu tunasema binadamu ametokana,
na Adam
ambaye Adam ametokana.
na udongo.
Kwa hivyo asili ya mwanadamu ni
Mithali 3:5.
tusumuzi zote.
Mimi sitaki akili.
Unanielewa?
Unajua hapa hii ni uwanja wa maandiko.
Ananielewa? Sawa. Alikuwa asili yake, subiri.
Haya, Mithali 3:5.
Usiende hata huko. Usiende huko. Adamu aliumbwa kwa udongo na sisi malighafi yetu ni udongo.
Na tutarudi kwa udongo, lakini si hatujatokana na udongo, tumetokana na manii. Sasa hiyo ni Mwenyezi Mungu katika uumbaji wake. Mtume Muhammad alikuwa ni nabii ummi. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Saudi Arabia.
Yes.
Makkah City.
Okay.
يا اخوان، الدين عند الله الاسلام، اشهد ان لا اله الا الله محمد رسول الله.
Nafoki tuachie.
أنت كلامك لا تجيء هنا وتقول إن دين عند الله الإسلام، هذا كلامك.
الدين عند الله اسلام.
اخرج الآية.
الدين عند الله اسلام.
آت الدليل.
الدين عند الله اسلام.
آت الدليل.
الدليل عند الله اسلام.
لا تعرف شيئا.
الا اعرف.
اذهبوا إلى بيتك وتنام.
لا اله الا الله، شهادة ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله.
Shekhe, nimeona
الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر،
Allahu akbar. Allahu akbar.
الله اكبر، الله اكبر.
Mashaallah, tabarakallah.
أشهد أن لا
La ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Allahu akbar. Islam takbir.
Kwanza hata ni hatari.
Paul, hebu niambie kesho utapata nafasi, naona kumeadhiniwa.
Inshallah kesho nitakuwa.
Utakuwa eh?